الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سئل الإمام الشافعي رحمه الله مرة: أنسأل الله بالتمكين أم بالابتلاء؟ فقال الإمام الشافعي رحمه الله: لن تمكن قبل أن تبتلى. Imam Shafi'i rehma za Allah ziwe juu yake aliulizwa mara moja swali hili, anad'u Allah, je, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala bitamkin, atupe uwezo na nguvu, am bil ibtila, au tumuombe atupe mitihani? Faqala al-Imam Shafi'i, Imam Shafi'i akajibu swali hili akasema, lan tumakkana qabla an tubtala, hamutapewa nguvu mpaka mujaribiwe, hamtapewa nguvu mpaka mupewe mitihani. Fahadhihi alhayatu dunya madannatu ibtila. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna kunna mubtalin, maisha haya ya dunia ni sehemu ya majaribio, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa hakika sisi ni wenye kuwajaribu, wenye kuwapa mitihani na majaribio. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, wala nabluwannakum, na tutawapeni kwa hakika mitihani na majaribio, bishai'in minal khawfi wal ju'i, mitihani ambayo sehemu ya hofu na njaa, wa naqsin minal amwali wal anfusi, na upungufu wa mali na nafsi, wa thamarati, na matunda, wa bashiri sabiri, na wape habari nzuri na bishara nzuri wale watakaofanya subra. Al-umuru fi dunya la tajri ala ma nashtahi, mambo katika mgongo huu wa dunia hayaendi kama vile tunavyotaka, hayaendi kama vile tunavyotamani. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana liyamtahinuna, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katuumba ili atupe mitihani na majaribio. Huwa alladhi khalaqa al-mauta wal haya liyabluwakum, ni yeye aliyeumba umauti na uhai ili awajaribu, ayyukum ahsanu amala, nani miongoni mwenu atakuwa na matendo yaliyokuwa bora. Idhan anta mumtahin, kwa hiyo wewe ni mwenye kupewa mitihani na majaribio. Mumtahinun fi quwwati, utapewa mtihani kwa nguvu ulizokuwa nazo. Mumtahinun fi zawaji, utapewa mtihani katika ndoa yako. Mumtahinun fi auladik, utapewa mtihani kwa watoto wako. Mumtahanun fi kasbi mali, utapewa mtihani katika kuitafuta mali yako. Wama min muslim ala wajhi al-ard, na wala hakuna muislamu yoyote juu ya mgongo huu wa ardhi illa indahu mawad imtihania, isipokuwa na yeye ana mitihani yake. Faqad tumtahanu bilquwa idha kunta qawiyan, huenda ukapewa mtihani wa nguvu pale utakapokuwa na nguvu. Waqad tumtahanu bilmarad idha kunta marida, na huenda ukapewa mtihani wa umaradhi pale ukiwa wewe mgonjwa. Waqad tumtahanu bilghina idha kunta ghaniyan, huenda ukapewa mtihani wa utajiri pale ukiwa wewe ni tajiri.
Kwa hiyo kila mmoja wetu ana mtihani wake, na wala hakuna hata Muislamu mmoja aliyesalimika na mitihani. Wa indama nutinu anfusana, lakini nafsi zetu tutakavyozijaza katika mioyo yetu na tukatambua anna daru dunya daru ibtila la daru istiwa, kuwa maisha ya duniani, nyumba hii ya duniani ni nyumba ya mitihani, sio nyumba ya utulivu ya kufikia. Wa manzilu tarah la manzilu farah, na kuwa hapa duniani ni makazi kwa misukosuko na mitihani. Haikuumbwa dunia kwa ajili ya furaha ya milele. Faman arafaha, atakayejua maisha haya ya dunia, lam yafrah birakha wa lam yahzan bishaqa, hafurahi sana kwa mazuri anayoyapata wala hahuzuniki sana kwa mabaya yanayomfikia. Jaala Allahu subhanahu wa ta'ala dara dunya dara balwa wa dara al-akhirah dara uqba. Allah kajalia maisha haya ya dunia ni maisha ya mitihani na misukosuko, na maisha ya akhira ndiyo kwenye malipo. Faja'ala min balwa dunya li'ata'i al-akhirah sababa, akajalia kutokana na misukosuko ya dunia ndiyo mazuri ya akhira ikawa ndiyo sababu ukayapata. Waja'ala min ata'i al-akhirah min balwa dunya iwada, na akajalia yale mazuri unayoyapata ya akhira ndiyo mbadala wa misukosuko na mitihani uliyoipata duniani ukasubiria. Fayakhudhu liyu'ti, anachukua na anatoa. Wayabtali liyujzi, na anatoa mitihani huku analipa malipo yaliyokuwa na ujira uliokuwa mzuri. Kad yadhafu al-insan, huenda mwanadamu akawa dhaifu katika maisha haya ya dunia, akawa mnyonge. Wayanquluhu dha'fuhu ila haddi alhawan, udhaifu wake ule ukampelekea mpaka akajihisi unyonge na udhalili. Na huenda mwingine akapewa nguvu na utajiri na uwezo, watanquluhu tilka alquwa ila haddi tughyan, ukampelekea uwezo wake na nguvu zake mpaka akavuka mipaka. Kalla innal insana la yatgha an raahu istaghna, hapana, hakika mwanadamu ni mwenye kufanya kiburi na kuvuka mipaka pindi atakapojiona kajitosheleza, kila anachokitaka akipata, hajihisi uhitaji, si kwa mwanadamu bali hajihisi uhitaji hata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu wako vipi? Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akrama. Mwanadamu anapopewa mtihani, labda akakirimiwa, akapewa neema nyingi, akafunguliwa riziki pana, akapewa kila analolitaka, anasemaje mwanadamu huyu? Wakad yakulu mukhtian, na anasema hali ya kuwa yuko kwenye makosa, rabbi akraman, Mola wangu kanikirimu, kanifadhilisha mimi, kanifanya bora. Fayatawaham, kwa hiyo mwanadamu akadhania anna alquwa ikram, kuwa nguvu, ukiwa na nguvu ndiyo kukirimiwa. Wa anna alghina ikram, na kuwa utajiri ndiyo kukirimiwa na kufanywa bora. Wa anna alwasama ikram, na akadhania kupewa uzuri ndiyo kukirimiwa. Rabbi akraman, asemaje? Mola wangu kaniona bora, kanifadhilisha mimi bora kuliko wengine. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa, lakini akipewa mtihani ikawa riziki yake ndogo, akawa na mitihani na misukosuko, anasemaje? Rabbi ahanan, Mola kanifanya mimi mnyonge na dhaifu. Ndio wanadamu walivyo. Lakini jibu la Allah subhanahu wa ta'ala linakuja linasema, kalla, wala sio hivyo mnavyodhania.
Laisa atai ikraman wala man'i hirmanan, kutoa kwangu nikampa mtu sio sababu dalili ya kuwa bora yeye, wala mmoja akazuiliwa akapewa mitihani si dalili ya kuwa ni mnyonge. Ata ibtila wa man'i dawa, nikitoa ni mtihani na nikizuia huenda ikawa ni dawa. Wallahi wengi wetu kama tungepewa tunazovitaka labda tusingekuwepo msikitini, tusingenyenyekea kwenye ibada zetu, tusingesali kwa unyenyekevu, tungekuwa na kibri tukajiona sisi ndiyo sisi. Kwa hiyo Allah kutuzuia kuwa hajatupa mengine ndiyo dawa ya nafsi zetu. Ma mawqifu lmu'min, ni ipi mawqif, ni upi mtazamo wa muumini kuhusiana na mitihani ya duniani, kuhusiana na misukosuko na mabalaa ya duniani? Uislamu umekuja ukatufundisha mtu akikutwa na mtihani na balaa atakiwe awe na mtizamo gani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, liyastarji ahadukum fi kulli shay hatta fi shis'a na'lihi fa innaha min al-masaib, airejee kila mmoja wetu nafsi yake katika kila kitu, mpaka kukatika kamba ya kiatu chako, hakika huo ni mtihani. Unapokutwa na mtihani, unapokutwa na misukosuko, unapokutwa na balaa, wewe mu'min watakiwa uirejee nafsi yako. Aina dhambi, dhambi liko wapi? Aina alkhata, kosa liko wapi? Aina alkhalal wa aina taksir, kasoro nimeifanya wapi? Upungufu uko wapi? La yattahimu alakharin, Muislamu anapokutwa na mtihani hanyoshei vidole wengine. La yasal nafsak limadha samaha Allahu li fulani, kwa nini Allah amemruhusu fulani anidhuru? Kwa nini kamruhusu fulani aniadhibu? Kwa nini kamruhusu fulani akanifanyia hili na lile miongoni mwa mabaya na mitihani na misuko? Ittahim nafsak, ikiwa wataka umtuhumu mtu ituhumu nafsi yako. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaogopa, wa huwa bashar, na yeye ni mwanadamu, yakhafu kama nakhafu, anaogopa kama tunavyoogopa. Alikuwa akikutwa na jambo lolote lilokuwa baya, lilokuwa mtihani na misukosuko, alikuwa akisemaje? Huwa Allahu rabbi la sharika la, huyo ni nani? Ni Mola wangu mlezi, hana mshirika. Wala yakulu bisababi fulani wala fulani, wala hakai akasema fulani ndiyo imekuwa hivi na vile. La, huwa Allahu rabbi, huyo ni Mola wangu mlezi,
اقتربت صلاة العشاء.
hana mshirika. Na mu'min ndio anavyoishi na mitihani na misukosuko. Ma asabakum min musiba fabima kasabat aidikum, na hamkutwi na mtihani wowote na msiba wowote isipokuwa ni kwa yale mliyoyachuma kwa mikono yenu. Utawakuta wengi watakaa kitako wakasema alyahud wa banu Israili, ni Mayahudi na wana wa Israeli ndio. La, jiulize, kwa nini Allah akawaruhusu watudhuru? Kwa nini Allah akawaruhusu watupige? Kwa nini Allah akatujalia adhilla, madhalili? Kwa nini? Fabima kasabat aidikum, tumeyachuma wenyewe. Wallahi subhanahu wa ta'ala hamdhalilishi mja wake, twajidhalilisha wenyewe. Hamweki chini mja wake, twajieka wenyewe. Hamdhulumu mja wake, twajidhulumu wenyewe. Wama dhalamakumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun.
Na Allah hakuwadhulumu, lakini wao walizidhulumu nafsi zao. Yanayotusibu katika zama zetu za sasa hivi, la kwanza tutakiwa tujue tatizo liko wapi. Usitafute tatizo kwa mwingine, liko kwetu sisi waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwanza tambua kuwa hapana mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa yeye. Yeye ndiyo kila kitu. Huwa alladhi yu'ti, huwa alladhi yamna, yeye ndiye anayetoa, yeye ndiye anayezuia. Huwa alladhi yarfa, huwa alladhi yakhfad, yeye ndiye anayeinua na yeye ndiye anayeporomosha. Huwa alladhi yu'izzu wa huwa alladhi yudhill, na yeye ndiye anayetukuza na yeye ndiye anayedhalilisha. Huwa almu'izzu almudhill, huwa almu'ti almani', huwa alkhafidhu arrafi'. Zote hizi ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lam, basi litambue hilo kwanza, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeinua na anayeka chini, anayetukuza na anayedhalilisha, ni yeye peke yake. Lakini aya haijaishia hapo. Aya yasema ukiyakuta mambo kinyume ya unavyotarajia, ukakuta mabaya na mitihani, wastaghfir li dhanbi, fanya istighfari kwa madhambi yako. Ukajikuta unaoyafanya sio, istaghfir li dhanbi, tubu dhambi zako. Ukakuta misukosuko na mitihani na mabalaa, wastaghfir li dhanbik, tubu kwa fanya istighfar kwa kasoro na upungufu unaofanya katika ibada. Ndiyo dini yetu inavyotufundisha. Kwanza tambua kuwa Allah yeye peke yake ndo mwenye nguvu zote. Hakuna mtu mwenye mamlaka na nguvu ya kukudhalilisha wewe wala kukutukuza, ni Allah. Lakini ukijiona umeangushwa uko chini, istaghfir li dhanbi, tubia madhambi yako. Ndiyo sababu ma nazala bala illa bidhamb wa ma rufia illa bitauba, halikuteremka balaa na mitihani kwa watu wowote isipokuwa kwa dhambi, na halikuinuliwa balaa lile isipokuwa kwa toba na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aina Falastini? Iko wapi Falastini? Ma huwa sababu? Sababu ni nini? Sirna adhilla, tumekuwa madhalili, tumekuwa wanyonge. Ma huwa sabab? Fala ta'ti wa taqul li fulan wa allan, usije ukanambia sababu ni fulani na fulani. La la la, istaghfir li dhanbi. Unzur ila ahwali almuslimin, angalia hali za Waislamu sasa hivi. La billahi alaik, angalia hali za Waarabu ambao aslan ndiyo makazi yaliyokuwepo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanaofuata Uislamu, wanafuata sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema Allah katutukuza sisi akatuinua bil Islam, kwa Uislamu. Na kama tutatafuta utukufu kwa mambo mengine bila ya Uislamu, adhallana Allah, basi Allah atatudhalilisha. Kilichowainua masahaba ridwanullahi alaihim, kilichowapa nguvu ni Uislamu, ndio utukufu. Walillahi al-izza walirasulihi walilmu'minin, utukufu ni wa Allah na mtume wake na waumini. Walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki hawajui hilo. Wakadhania utukufu ni kwa wingi wa mali, utukufu ni kwa wingi wa starehe, utukufu ni kwa nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, Lau anna awwalakum wa akhirukum wa jinnukum wa insukum, lau wa kwanza wenu na wa mwisho wenu tangu ilipoumbwa dunia, wote hawa watu majini na wanadamu wote wakasimama sehemu moja na kila mmoja akaliomba lake, la a'taituhum wala ubali, basi nitampa kila mmoja analolitaka wala sijali. Wama naqasa dhalika min mulki shay'a, wala kuwapa wao hao kila wanavyovitaka haipunguzi lolote katika ufalme wangu. Ni kama vile kuingiza almakhitu idha ghumisa fi miyahi albahr, ni kama vile sindano ikaingiza katika maji ya bahari ikatolewa, yale yanayobakia basi ndiyo kiwango cha kuwapa wanadamu wote na majini wote tangu walipoumbwa dunia mpaka kiyama. Haipunguzi lolote katika ufalme wangu. Mukikutana na yale mnayoyataka, falyahmadillah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukayapata yale unayoyatamani, basi rejea kwa Allah na umshukuru yeye. Lakini ukikutana na kinyume na yale unayoyapenda, fala yalumanna illa nafsa, basi asilaumu huyu isipokuwa nafsi yake. Asikaye akasema ni nafsi yako. Kaa kitako, jiangalie wapi umekosea, wapi umeharibu, wapi dhambi lilipo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua hii, a'udhu bikalimati llahi tamma min ghadabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Alikuwa akijikinga kwa hofu, na yeye ni nabii bashar, ni mwanadamu, akisema min ghadhabi, ya Rabbi, najikinga kwako na ghadhabu zako, wa sharri ibadihi, na miongoni mwa waja wako waliokuwa wabaya washari. Walillahi siyasatu ma ibadi, na Allah ana siasa yake kwa waja wake. Unapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, atakusikilizisha mawaidha au ujumbe ukakufikia wa kukuzindua, au muhadhara ukazungumzwa, au khutba ya Ijumaa ukaisikia, ili urejee nafsi yako. Ikiwa hutatubu kwa madhambi yako, atakupa mitihani na misukosuko, ili nafsi iingie unyonge na udhalili na urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mitihani na misukosuko haikukufaa, atakufungulia dunia. Kila unalolifanya linakuwa, kila unalolitaka la nyoka, ili ushukuru neema zake. Huenda kwa mitihani usirejee, labda kwa neema kuwa nyingi ukarejea kwake, ukajua hadha min fadli rabbi, hizi ndiyo fadhila za Rabbi, liyabluwani ya ashkuru am akfur, anijaribu anipa mtihani, nitashukuru au nitakufuru. Ikiwa hilo pia halikufaa, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulla shay, na pindi waliposahau yale tuliyokuwa tukiwakumbushia, tukawafungulia mlango wa kila kitu, kila wanalolitamani. Fatahna alayhim abwab kulli shay, tukawafungulia milango ya kila kitu. Hata idha farihu bima utu, mpaka wakafikia kikomo cha furaha kwa yale wanaoyapata, akhadhnahum baghta, tukawachukua ghafla. Ndiyo siasa ya Allah kwa waja wake. Jiangalie uko wapi, upo kwenye mawaidha au upo kwenye mitihani steji ya pili, au ushafikia kwenye steji ya tatu, Allah kakufungulia unayoyataka ili umshukuru. Ikiwa ya tatu haikufaa, akhadnahum baghta, kinachongojewa hapo ni Allah atakuchukua ghafla, baina laili wa duhaha, baina ya usiku na mchana wake, ghafla mambo yamebadilika.
Musa alayhi salam alimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala siku moja akamwambia, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inni uhibbuk, mimi nakupenda, lakini kaifa uhabbibu khalqaka ilayk, lakini nitawapandikiza vipi mapenzi waja wako na wao wakupende? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, dhakiruhum bialai kay yu'adhibuni wadhakiruhum bina'amai kay yuhibbuni wadhakiruhum bibalai kay yakhafuni. Ya Musa, wakumbushie waja wangu uungu wangu na uwezo wangu ili wanitukuze, wajua uwezo wangu na kudra zangu, alafu wakumbushie neema zangu ili wanipende, na wakumbushie adhabu yangu ili waniogope. Wale makafiri, innahu kana la yu'minu billahi alazim, wale makafiri watakoingia motoni wengi sio kama walikuwa hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, la, walikuwa wakiamini Mungu yupo, lakini innahu kana la yu'minu billahi alazim, walikuwa hawaamini uwezo na utukufu wake na uwezo wake, wakasahau. Na neema za Allah ziko nyingi kiasi gani kwetu sisi, twazikumbuka tukampenda. Wanadamu wakitufanyia mema machache tu, wallahi twawapenda mno, twawakumbatia, lakini twamsahau yule aliyewafikisha yule mwanadamu akakufanyia wema. Je, adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala twazijua? Usi wengi wetu hatumwogopi Allah kwa sababu tumezisahau adhabu zake. Ninachotaka kuambia ni kimoja, ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, haikuwasibuni nyinyi mtihani wowote uliowasibuni. Ili uielewe hii aya, kuna kaida inasema, formula inasemaje? La faida bidalalati alhal amama tasrih, hakuna faida ya ushahidi uliokuwepo wa hali ile iliyokuwepo mbele ya maneno yaliyokuwa wazi. Yani maanake ni hivi, umeingia nyumbani kwa mtu ukayaona maji kwenye jagi masafi yameremeta, kwa akili yako ikakutuma haya maji yanafaa kunywa na yamefunikwa, ukatafsiri wewe haya maji ni mazuri, ndiyo akili yako, ndiyo hali inavyojionyesha. Lakini mwenye nyumba akaja akakwambia alitumbukia mjusi humo ndani nikamtoa. Utafata akili yako na uwezo wako wa mwanzo, au maneno ya mwenye nyumba yamevunja ushahidi wote na akili yako yote na tafsiri yako yote? Huenda ukakutwa na mtihani ukaanza kutafsiri, hapa ni sababu hii ndiyo maana, hapa ni sababu hii na ile, lakini akaja muumba wa kila kitu akakwambia ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, hamkusibiwa na mtihani wowote isipokuwa ni kwa yale mliyoyachuma kwa mikono yenu. Kipi utakifata? Kauli ya Allah ambayo iliyokuja ikawa ni sarahatan, au akili na tafsiri zako? Nimepata hasara kwa sababu mzigo umechelewa, kwa sababu ya hili na lile na lile, hali ya kuwa Allah kashakwambia umechuma mwenyewe kwa mikono yako. Hali tuliyokuwa nayo saa hivi Waislamu, elimu tumeitupa, Uislamu hatutaki tena, uadilifu haupo baina yetu. Ndio maana namalizia kwa hii, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yushiku, inakaribia, antadaa alaikumul umam, Watu na mataifa wakaitana juu yenu, wawadhuru na wawadhulumu, wawafanyie kila kitu. Kama tadaa al-akla ila qas'atiha, kama vile watu wanavyoitana kwenye chakula. Kwa sisi tumegeuka tumekuwa chakula, alafu watu wanaitana, wanakusanyika wale. Faqala qailun, akasema mmoja mwenye kusema, nahnu min qillati yawmaidhin, basi itakuwa ni sababu tuko wachache siku hizo zikikaribia, labda sababu tuko idadi yetu ndogo, ndio maana ikawa twadhulumiwa, ndio maana twaonelewa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, bal antum kathir, bali siku hizo nyinyi mko wingi, mko wingi wingi mno, lakini wingi wenu ghutha ka ghutha isay, ni kama mapovu ya maji tu yanavyotiririka. Mapovu yale hayana faida yoyote, hayana manufaa yoyote. Yako mengi mapovu kama ni ya bahari au ya maji, lakini hayana faida yoyote. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akaondoa hofu katika vifua vya maadui yenu, hawatuogopi tena. Khalid bin Walid radhiyallahu anhu aliingia kwa mfalme mmoja wa Kirumi kama sikosei, akamwambia, mimi nimekuja na watu yuhibbuna almaut kama tuhibbuna antumul haya, wanayapenda mauti kama vile nyinyi mnavyoyapenda maisha. Wala yakdhifanna Allah, alafu Allah atatutia katika vifua vyetu alwahn, atatutilisha wahni katika vifua vyetu. Faqala qailun mal wahn, akasema mwenye kusema ni nini hiyo wahan? Akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hubbu dunya wa karahiyatul maut, mukayapenda sana maisha ya duniani na mkayachukia mauti. Ndiyo hali yetu. Ikiwa mtu kuanzia asubuhi mpaka magharibi anahangaika kutafuta nini? Riziki yake ya duniani, lakini lisali moja tu la darsa ambalo itakuwepo msikitini kathir, muda mrefu sana, saa nzima ukae kitako, akaa dukani masaa 10, na wala hatumlaumu kwa hilo. Lakini aradhitum bilhayati dunia min alakhirah, mmearidhia maisha ya duniani kuliko ya akhira. Sasa wama alhayatu dunya fil akhirati illa qalil, hayakuwa maisha ya duniani ukilinganisha na akhira machache mno. Kam sataishi billahi alaik, utaishi muda gani katika maisha haya ya dunia? 60, 70, billahi alaik 80. Ishi miaka 80, ishi miaka 1000, kisha baada ya hapo ni nini? Almauti walhisab, ni umauti na hisabu. Umma huu uliokuwepo saa hivi ni umma unaopenda sana maisha ya duniani. Ukimwambia mtu kitu chochote akuuliza, hapo mimi napata nini kwa ajili ya dunia, wala haulizi kuwa apata nini kwa ajili ya akhera. Wakawa wachache mno wanaojitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wachache mno wanaoipigania dini hii, wakawa wachache mno wanaowasapoti wale wenye kuipigania dini hii. Bali mmoja yuko tayari kutoa malaini kwa ajili ya sherehe fulani, ya festival fulani, kuna mziki, kuna hichi, lakini ukimwambia kuna jambo la kheri toa kidogo, wallahi aziona nyingi. Tulipoamua kuuacha Uislamu wetu, ndiyo maadui yetu wakatuweza. Wallahi si kwa ukubwa wa silaha zetu wala si kwa wingi wetu, ni kushikamana na dini yetu. Kila tukishikamana na dini yetu, Ndiyo maadui yetu watatuogopa zaidi. Kafiri mmoja akasema, mimi Waislamu wala hawanitishi kwa lolote, nitaanza kuogopa Waislamu nikiwaona wanakusanyika misikitini swala ya alfajiri kama wanavyokusanyika siku ya Ijumaa. Hapo ndio nitaingia hofu, hapo ndo nitajua washaamka hawa jamaa, washazinduka, washaishikamana na dini yao. Lakini ikiwa apita misikitini akaona kuna safu, bali safu haikamiliki, kuna safu mbili, bali zikifika tatu khair wallah. Kwa sala ya alfajiri sirna dhuaf, tumegeuka tumekuwa madhaifu pindi tulipoiacha dini yetu. Tambua hili, walillahi alizza walirasulihi walilmu'minin, utukufu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na waumini. Walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki hawalijui hilo. Wa ila huna yaktafi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا خائفا إلا أمنته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واكسر شوكة الظالمين، واكتب الأمن والسلام لعبادك أجمعين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنا ضعفاء فقونا، اللهم إنا ضعفاء فقونا، اللهم إنا ضعفاء فقونا، اللهم إنا أذلاء فأعزنا، اللهم إنا أذلاء فأعزنا، اللهم إنا أذلاء فأعزنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم سهل لنا ما نريد، اللهم سهل لنا ما نريد، ونجنا مما نخاف، ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا